Kwa leo.
Shirika la viwango nchini TBS limefungua ofisi za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza na Mbeya ili kudhibiti mianya ya uingizaji wa bidhaa hafifu nchini unaofanywa na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Kaimu mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Egid Mubofu amesema ofisi hizo zitafanya kazi karibu na wazalishaji viwandani ili wananchi wapate bidhaa zenye viwango, na hivyo amewataka wakazi wa mikoa hiyo kuzitumia ofisi hizo kufichua viwanda vinavyozalisha bidhaa bila kufuata utaratibu.
Kwa ujumla, ufunguzi wa ofisi za mipakani una lengo la kupunguza mianya ya uingizaji holela wa bidhaa hafifu kutoka soko la nje ya Tanzania ambao unafanywa na wafanyabiashara wasio waaminifu.
Wajasiriamali wapatao milioni 4 kutoka mikoa yote nchini watashiriki kwenye mafunzo ya ujasiriamali yatakayoendeshwa na taasisi ya sekta binafsi TPSF kwa kushirikiana na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha FSDT. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye amesema mafunzo hayo yataanza mwezi Septemba mwaka huu 2016 hadi mwezi Aprili mwaka 2017 na yatatolewa kupitia vipindi vya redio, semina na ujumbe wa simu.
Tutairusha kwenye redio mbalimbali, redio zenu hizi ambazo mtasikika, na tunaanza na mikoa minne. Tutakuwa na Mbeya, tutakuwa na Kigoma, Dodoma na Geita. Tutaanza na hiyo mikoa kwanza, lakini tutafika nchi nzima na tuta